Za KTN leo wikendi. Na tukisonga mbele ni kwamba huku ulimwengu ukiendelea na maadhimisho ya kipindi cha siku 16 cha kutoa hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia ulimwenguni, dhuluma hizo zimekithiri mno katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi ambapo ukeketaji na ndoa za utotoni bado inaendelea. Husna Mohamed na maelezo zaidi.
Katikati ya bonde la Suguta katika kaunti ya Samburu kuna chemichemi ya matumaini, kituo cha Mary Immaculate Rescue Center.
We rescue, we safeguard and empower girls who have been rescued, or rather who have been subjected to FGM.
Kituo hiki kilichoanzishwa mnamo mwaka 2000 ni nyumbani kwa mamia wasichana wadogo wanaokimbia mila kandamizi ya ukeketaji na ndoa za utotoni.
Even before, it was hard for us to keep those girls because we could feel insecure, because now, we are fighting with the cultural practices of the area.
Kutana na Veronica, msichana wa Kisamburu aliyewahi kukeketwa.
Kwa sababu sherehe ikifika tunasherehekea jioni, alafu kesho asubuhi nikatahirishwa asubuhi.
Mtindo ni kuwakeketa wasichana wangali wadogo kabla ya kukua na kupinga mila hiyo. Baada ya kukeketwa, linalofuata ni ndoa.
Sasa mimi nilikuwa bibi wanne, nilikuwa nafuata watatu, nikapelekwa hiyo nyumba. Sasa bado niko mgonjwa.
The northeastern region, which has the highest FGM at 94%. We have Wajir, Tana River, Garissa, and Mandera. Then we also have Samburu, Marsabit, Isiolo.
Veronica mwenye umri wa miaka 14 ni mtoto wa sita kati ya watoto 9, huku kaka zake wakubwa wakipokea elimu shuleni. Dadake mdogo tayari ameshakeketwa na kuozwa. Kwa mujibu wa ripoti ya UNICEF, msichana mmoja kati ya watano anakumbana na ukeketaji au ndoa za utotoni. Nchini Kenya pekee, takribani wanawake na wasichana milioni 3 wamekeketwa, huku ikiaminika kwamba kila baada ya sekunde 2 msichana huozwa ulimwenguni.
We are now seeing children of 6 months, 1 year, 2 years being cut, so that by the time they reach us, when we are telling them to say no, they've already been cut.
Mtawa Teresa Nduku almaarufu Sister alipotumwa kijijini Suguta miongo miwili iliyopita, alijitwika jukumu la kueneza matumaini katika jamii hiyo baada ya kushuhudia hali ngumu inayowakumba wanawake na wasichana humo.
That prompted sisters to feel that we need to do something so that we can be able to rescue the lives of these girls and also to fight for their rights.
Ndani ya moyo wake alijua mumu ndimo Mungu alitaka awe, kwani zaidi ya wasichana 300 wamepitia kituo hiki na kufanikiwa maishani.
We have trained teachers who are already working. We have police women. We have secretaries. We have mothers who are in good businesses.
Aidha, Sister Teresa ameanzisha mradi wa He for She katika kituo cha uokoaji unaolenga wavulana na wasichana, wakijadiliana kwa uwazi na kubadilishana mawazo katika masuala mbalimbali, bila kusahau masuala ya ukeketaji na ndoa za utotoni kama moja ya mada za majadiliano, huku akitoa wito kwa serikali kujumuisha mafunzo kama hayo shuleni.
We have incorporated the he child, that is the boy child, in the program, together with the she child, that is girl child, in the program, so that we can mentor them together, character formation together, and also they may care for each other.
Jua linapozama, kundi la wanawake wanakusanyika kujadili jinsi ya kubadili mienendo butu ya mila zao. Lengo ni kuwapa wasichana nafasi ya kuwa wanawake bila kukeketwa. Kundi hilo linajumuisha wanawake ambao wamekeketwa au binti zao ni wahasiriwa wa mila hii iliyokita mizizi.
Majority of the parents are now taking their children to school. Because when you go to schools, you'll find the schools are full with girls and boys. Though it reaches a certain extent, the girls withdraw. They are forced to withdraw so that they can be given out in exchange of goats and cows.
Licha ya msukumo huo, mwiba unaosaka makoo kundi hili ni unyanyapaa katika jamii, ambapo wengi wamejikita katika mila na utamaduni. Sheria ya Kenya kama ilivyoainisha haki ya Mkenya katika kifungu cha 2 cha katiba pamoja na sheria dhidi ya ukeketaji toleo la mwaka 2011 imepiga marufuku ukeketaji, ikitambua kwamba ukeketaji sio tu mila yenye madhara bali pia ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hivyo yoyote atakayeenda kinyume cha sheria hii ataadhibiwa vilivyo.
Atatiwa mbaroni kwa muda usiopungua miaka 3 au faini isiyopungua shilingi 200,000 au vyote kwa pamoja. Na iwapo katika mchakato wa ukeketaji asababishe kifo cha mhasiriwa, basi atafungwa kifungo cha maisha. Wakati huo huo, sheria ya watoto toleo la mwaka 2001 kifungu cha 14 inaharamisha kujumuishwa kwa mtoto kwenye tamaduni zenye madhara. Sheria hii inawapa wazazi jukumu la kuhakikisha usalama wa watoto wao. Haya yanajiri huku kituo hicho cha kuokoa cha Immaculate kikijaa kupita pomoni. Wasijue ni vipi wataweza kustahamili idadi hiyo kubwa.
Right now at the moment, the rescue center has 78 girls, and the capacity of our dormitory can only hold 50. So to some extent, we are not in a position, even when we are called upon to give safe custody to more girls. Capacity.
Wahasiriwa wa ukeketaji wakibakia na makovu ya maisha, machungu na hasira dhidi ya waliowatendea unyama huo, hususan usaliti waliokumbana nao majumbani mwao, mahali panapostahili kuwa salama zaidi. Husna Mohamed, KTN News.